Swali jingine? Ndio.
Naitwa Frank Birigenda kutoka Gnews TV Online.
Frenki?
Birigenda.
Ndio.
Nataka kuuliza kuhusu hawa wanaopotosha kuhusu chanjo ya corona. Kuna hatua yoyote labda mnachukulia ili wasiendelee kupotosha?
Wapotoshaji tunawachukulia hatua, na mimi nataka niwaambie inasikitisha sana. Watu wanaopotosha watu tumeshawakamata. Watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini inasikitisha, wengine ni vijana wadogo. Kuna huyu mmoja amepotosha wiki iliyopita amekamatwa. Kijana wa miaka 19, fikiria. Unamuuliza bana, anasema, mimi aliniambia fulani, si hivi na hivi. Naomba sana ndugu zangu wa Tanzania, vijana wetu tuambie wasiige mkumbo. Nchi yetu ina teknolojia, taasisi zetu zinafanya kazi vizuri. Huwezi ukapotosha ukabaki salama, utakamatwa tu. Na watu wanakamatwa. Sasa kwa nini kwanza ukipotosha tutaikanusha. Mimi si niko hapa mwandishi wa habari, nipo msemaji mkuu wa serikali. Ukisema hivi nakwambia muongo, nitatangaza kwenye vyombo vya habari vyote. Wewe utapotosha kwa kaposti kamoja, mimi nakwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari vyote, kwenye mitandao yote. Lakini wewe mwisho wake utakamatwa, unapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ningependa sana ndugu zangu wale ambao mnatumika kwenye hili jambo, acheni. Hakuna, mimi nataka niwahakikishie, hakuna asiyefikiwa. Ukipotosha utakamatwa. Tumewekeza, tuna uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo hilo. Mwingine haraka haraka basi ni chanjo hapa, msema kwa. Mimi nataka nianzishe chanjo hapa. Ndio.
Msemaji, la mwisho. Msemaji, kuna baadhi ya viongozi wa dini wanatumia majukwaa yao vibaya kupinga au kwenda against na msimamo wa serikali kuhusiana na chanjo, na watu baadhi pia wenye influence kubwa au kauli ya serikali ikoje kwao?
Wenye influence kubwa kwa maana gani? Kauli ya serikali ni hiyo tu kwamba chanjo ni hiari. Hiyo ndio position ya serikali. Chanjo ni hiari. Ukitaka umsikilize nani, hutaki kuchanja ni juu yako. Lakini serikali imeamua ilete chanjo. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, chanjo hii, mtu mwingine anasema, mbona mnaisema sana? Serikali kama chombo chenye wajibu wa kuhakikisha afya za wananchi ziko salama, lazima ilete njia mbalimbali. Maana tunapozungumza hili jambo la chanjo ni kama vile Watanzania wote wataki. Nataka niwaambieni kuna Watanzania wameshakwenda Afrika Kusini, wamekwenda Dubai, wamekwenda nchi jirani ya Kenya, wanakwenda kutafuta chanjo. Na hivi tunavyozungumza wako Watanzania wengi wanahitaji chanjo. Sasa chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Zitaisha hizi milioni 1, tutabidi tusubiri zile zingine. Lakini mtu kama yeye anaona hawezi kuchanja, ni hiari. Si serikali imeacha milango wazi tu. Kila mtu awe na uhuru kama anataka kuchanja au hataki kuchanja. Lakini nchi hii imeona tusiwazuie watu ambao wanataka kuchanja. Na wako watu shughuli zao zinawalazimisha kuchanja. Leo hii kuna baadhi ya nchi huwezi kuingia kama hukuchanja. Na nchi yetu ina wageni mbalimbali, watu wako hapa. Tuwazuie wasichanje, afu wakienda nyumbani kwao hawaruhusi kuingia nyumbani kwao. Sasa hii sio sawa. Kuna watu wanataka kwenda kufanya biashara zao. Sasa mtu badala ya kuchukua kukata tiketi ya ndege hapa aende mpaka Dubai akachanje, wakati hapa hapa tunaweza tukamletea chanjo. Serikali kaona busara, tutaleta chanjo hapa, lakini Mtanzania atakayetaka kuchanja achanje, asiyetaka aache.
Kumekuwa kuna mjadala, watu wanahoji kwa nini wabunge wasikate kodi kwa ajili ya kuchangia pato la taifa, na kuna mbunge mmoja alitoa hiyo hoja. Nini mkakati wa serikali sasa kuhakikisha na hao wana
Haya mambo ya wabunge tuachie wenyewe, watajadili huko na Mheshimiwa Spika, watakubaliana wanafanyaje.